Yesu alivyopita,
He saw a man who was blind from birth.
alimwona mwanaume ambaye alikuwa kipofu tangu kuzaliwa.
And his disciples asked him,
Na wanafunzi wake wakamuuliza,
Was this man
je, ni huyu mwanaume
a sinner
mwenye dhambi
or his parents?
au ni wazazi wake?
That is why he was born blind.
Ndiyo sababu aliweza kuzaliwa kipofu.
Jesus answered,
Yesu akajibu,
Neither this man
la, si huyu mwanaume
nor his parents sinned,
au wazazi wake walitenda dhambi,
but that the works of God should be made manifest in him.
ila kazi ya Mungu iliwekwa ili kwamba ikajidhihirishe kwake.
I must work the works of him that sent me
Lazima nifanye kazi ya yule ambaye alinituma
while it is day.
ili kwamba ikaonekane.
The night here is coming
Usiku unakuja
when no one can work.
ambao hakuna mtu anaweza fanya kazi.
As long as I am in the world,
Licha ya kwamba nipo, ingawa kwamba nipo duniani,
I am the light of the world.
mimi ndimi mwangaza wa ulimwengu.
When he had spoken this,
Wakati alitamka haya,
he spat on the ground
alitema kwenye ardhi
and made clay out of the spittle,
na akafanya udongo kwa yale mate aliyoyatema chini,
and he anointed the eyes of the blind man with the clay.
na akayapaka macho ya yule kipofu na ule udongo ambao aliutengeneza.
And he said unto him,
Na akasema kwake,
Go wash in the pool of Siloam,
nenda ukaoshe kwa kile kidimbwi cha Siloam,
which its interpretation is sent.
ambayo inatafsiriwa kama
Sent.
wa kutumwa.
He went his way therefore
Alienda moja kwa moja kule
and washed, and he came back seeing.
na akaosha, na akarudi kama anawatazama.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
The neighbors therefore,
Wale majirani kwa hiyo
and those which had seen him before,
na wale ambao walimuona kabla walisema haya,
said this, Is this not the blind beggar?
je, huyu si yule ombaomba kipofu?
Some said, Yes, he is.
Wengine wakasema ndiye ni huyu.
Others said, He is like him.
Wengine wakasema ni kama yeye.
But the man said,
Ila yule mwanaume alisema, mimi ndimi yule.
I am the one. Therefore they said unto him,
Kwa hiyo akawaambia kwake,
How was your eyes opened?
je, macho yako yaliweza kupata kutazama vipi?
And the man answered,
Na yule mwanaume akawajibu,
A man that is called Jesus,
mwanaume ambaye anaitwa Yesu,
the man that is called Jesus,
mwanaume ambaye anaitwa Yesu.
that is my topic.
Hiyo ndiyo mada yangu ya leo.
The man answered,
Mwanaume akajibu,
The man that is called Jesus
mwanamume anayeitwa Yesu
made clay and anointed my eyes.
alifanya udongo kwa kutumia mate na akayapaka kwa macho yangu.
And the man said unto me,
Na yule mwanaume akasema kwangu,
Go to the pool of Siloam
nenda katika kidimbwi cha Siloam
and wash.
na uoshe.
And I went and washed, and I received my sight.
Na nilienda nikaosha na nikapata kuona.
And then said unto him,
Na akamwambia tena,
Where is he?
yuko wapi yule?
He said, I know not.
Na akajibu, sijui chochote.
So the man was brought to the Pharisees,
Kwa hivyo mwanaume yule alipelekwa mpaka kwa Mafarisayo,
and it was on the Sabbath day when Jesus had made the clay and opened his eyes.
na ilikuwa siku ya Sabato ambayo Yesu aliweza kutengeneza udongo na kumfumbua macho.
Then again the Pharisees also asked him
Na ambapo Mafarisayo wakamuuliza tena,
how he had received his sight.
ni njia gani iliyotumika kwa yeye kupata kuona tena?
He said unto them, He put clay upon my eyes,
Na akawaambia tena, alipaka udongo katika macho yangu na nikaosha, na kwa hiyo sasa ninaweza kuona.
and I washed, and now I can see. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I know you know this story.
Ninaelewa kwamba mnatambua hii hadithi.
On Friday, we were speaking about a lame man
Ijumaa tulizungumzia kuhusu mwanaume yule ambaye ni kiwete
who was paralyzed for 38 years.
aliyekuwa amechechemea kwa miaka 38.
And the Bible said that man was in a pool called Bethesda.
Na mwanaume yule Biblia inasema ya kwamba alikuwa katika kidimbwi kilichokuwa kinaitwa Bethesda.
And without faith, Jesus healed the man.
Na bila imani Yesu alimponya.
Bwana asifiwe. Now today again we are speaking about another healing of Jesus Christ
Na leo tunazungumzia kuponya tena kwa Yesu,
that is not tied in faith,
ya kwamba haijalinganishwa na imani,
that is not tied with prayer.
ambayo haijafungamanishwa na maombi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And so the Bible says there was a man who was born blind.
Na Biblia inasema kuna mwanamume ambaye alizaliwa akiwa kipofu,
He was never able to see
alikuwa hawezi kuona tangu alikozaliwa.
since he was born. And the disciples begins to think
Na wanafunzi walianza kufikiria
that maybe it is sin that has made the man blind.
inaweza kuwa ni dhambi ambayo imemfanya mwanaume yule kuwa ni kipofu,
More so because he was born blind.
haswa kwa jinsi alivyozaliwa akiwa kipofu.
So the disciples think the parents messed up.
Kwa hivyo wanafunzi walidhani kuwa ni wazazi wa yule kipofu ndio waliweza kufanya dhambi.
This try to show us what?
Hii inajaribu kuonyesha nini?
That there is a relationship with sin
Ya kwamba kuna uhusiano na dhambi
that can cause us go into pain.
ambayo inaweza fanya sisi tukaenda kwenye machungu.
There is a place you make sin
Kuna mahali unaweza fanya dhambi
and you go into a certain life of struggle.
na unaenda katika mstari mmoja wa kuhangaika.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But when we continue reading, we realize that sometimes God can cause a problem
Na tunapoendelea kusoma tunatambua kuna muda Mungu anaweza sababisha jambo
that he can get the glory.
ili kwamba akapate utukufu.
Sometimes God can mess up with you
Kuna wakati Mungu anaweza kuharibu
so that he can get the glory.
ili kwamba akapate utukufu.
Sometimes God can punish you so that he can get the glory.
Kuna muda Mungu anaweza kuadhibu ili kwamba akapate utukufu.
And sometimes God can punish you so that your friend can be saved.
Kuna muda Mungu anaweza kuadhibu ili kwamba rafiki yako akapate kuokoka.
Sometimes God can want to reveal something
Kuna muda Mungu anaweza taka kuonyesha kitu ya kwamba anaweza kudhibitisha kupitia uchungu.
which he can only reveal through pain. Sometimes you can sleep hungry
Kuna wakati unaweza lala njaa
so that you can arise to worship the Lord.
ili kwamba ukaweze kuinuka ili ukamwabudu Bwana.
Sometimes you go for a long time without employment
Kuna muda unaenda muda mrefu bila kazi
so that you can be faithful with God.
ili kwamba ukaweze kuwa mwaminifu kwa Mungu.
It is not every time you go through pain
Si kwamba muda wote unaopitia uchungu ya kwamba Mungu anakuadhibu.
that God is punishing you. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The man is just not blind.
Mwanaume si kwamba ni kipofu
He is reduced to begging.
ya kwamba alifanywa mpaka kuombaomba.
He is staying in a place to beg for money.
Anakaa sehemu ili kwamba kaombe hela.
Bwana apewe sifa.
Praise the Lord.
You know, being blind doesn't mean that your eyes are closed.
Unajua kwamba kuwa kipofu haimaanishi kwamba macho yako yamefungika.
And sometimes when you see people praising God in the church like never before,
Na wakati mwingine unapoona watu wanapomsifu Mungu kwa jinsi si ya kawaida,
you don't know where God brought them from.
hawezi kuelewa Mungu aliwatoa wapi.
Sometimes when you see people having passion with God,
Wakati unaona Mungu ana matamanio, watu wana matamanio na Mungu,
you don't know where God brought them from.
hawezi kuelewa Mungu aliwatoa wapi.
God will make a way where there is no way.
Mungu anafanya njia pasipo na njia.
God will help you where nobody will be helping you.
Mungu anakusaidia mahali ambapo mwanadamu hawezi kusaidia.
God will show up where nobody will show up.
Mungu anajidhihirisha mahali hakuna mtu anaweza dhihirisha.
God will never leave when friends will run away.
Mungu anaonekana wakati marafiki wametoroka.
God will never leave you when your boyfriend leaves you.
Mungu hawezi kuacha mpenzi wako anapokuacha.
God will never leave you when your husband leaves you.
Mungu hawezi kuacha mumeo anapokuacha.
God will remain with you.
Mungu atabaki kuwa na wewe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And that is why from birth, this man was not able to see.
Ndio maana kuanzia kuzaliwa huyu mwanadamu hakuweza kuona.
I want you to get this one.
Nataka upate hii.
This man even does not understand if people have eyes.
Huyu mtu haelewi kwamba kama watu wana macho,
And so he doesn't need eyes.
kwa hivyo hahitaji macho.
If a child is born blind,
Kama mtoto atazaliwa kipofu,
the child thinks everybody is blind
yule mtoto anafikiria kila mtu ni kipofu, kwa sababu mtoto yule hajawahi kuona macho.
because the child has never seen eyes. And so, this man doesn't need,
Kwa hiyo huyu mwanaume hahitaji macho, haelewi ni nini kuwa na macho,
he doesn't know, understand that if there is anybody looking at him,
ya kwamba kuna mtu yeyote anamtizama.
somebody praise the Lord.
Mtu amsifu Bwana.
You might be in a test.
Unaweza kuwa katika jaribio,
but God is bringing a testimony.
lakini Mungu analeta ushuhuda.
There are people in this scripture
Kuna watu katika maandiko haya
who are not blind in the eyes, but they were blind in the spirit.
ya kwamba si vipofu tu kwa macho, ya kwamba walikuwa vipofu kiroho.
There is a possibility for you to be blind by sight
Kuna uwezekano wa wewe kuwa kipofu kwa macho,
and have eyesight in the spirit.
ya kwamba una macho katika kiroho.
The disciples are the first group of people.